Tunakwenda na kitu hiki hapa sehemu ya 16 kama kawaida, tukizidi kumwaga vumbi haya ndani ya Tanzania bila wasiwasi.
没煮烂。
Tende sawa na kigongo hiki.
真是的。
Naam, huyu ni mkali wa Zenji kama kawaida, wanamwita Shaffih Dauda, mkali wa Zanzibar, baba lao. Shaffih Dauda, Shafi Video Production. Haya ni ulingo wa movie mpya zilizotafsiriwa na madj wakali kutoka Tanzania. Hapo hapo tamkuta Mtaza Video Library kutoka kule Zenji, Kidoti Video Library, mzee wangu anamuita Mr. Richi. Wote kwa pamoja wakiwasha moto. Bila kumsahau pia Suleiman Masauti. Hawa ni wakali wa Zanzibar, Unguja na Pemba. Basi ndiko unakoweza kupata mavitu Move HD za kinoma noma bila shaka. Wawao wewe fika Jang'ombe mpendaye Zanzibar, mkabala na kituo cha Denja, ndiko unakoweza kupata huduma za mkali wetu wanamwita Shaffih Dauda. Naam, Shafi wa Shafi. Naam, ni waya. Unaweza kuwasiliana naye kwa namba hizo za simu mkali wetu huyu bila wasiwasi wowote, ukapata picha za ukweli bila shaka. Tunasonga mbele, hiki hapa kitu sehemu ya 16. Babla, mimi sisemi mambo mingi, mambo mingi ya kwenye kanga sisi hatuna, ni bati bati kama kawaida, au sio bwana? Ni moto bati kama kawaida, tukizidi kuliwasha ndani ya Tanzania.
我还以为你在。
之前这个墓
Aye, kwa ujumla tunakwambia twende sawa na timu ya Wakali Kwanza Production. Niko na ma DJ wote wakali, yuko Young Mafi, DJ Mafi yuko huko jamangu mmoja wa huko Tamil Nadu.
对，
Shizo kwa shizo, bila kumsahau
快跟我走。
mkali wanamuita DJ Meki, King Can Kill the Leader of Tomorrow na wengine kibao wanaotuwakilisha ndani ya Tanzania. DJ Costa kama kawaida, tukizidi kufanya mambo makubwa. Naam, sasa mzee mkubwa anamuonyesha njia maiti, yaani mafuvu ya watu walioko huku sio kawaida. Anajitolea kumuonyesha njia ya kupita kwa sababu anajua akienda peke yake hii ngoma itasanda, hii ngoma italala na zote, lazima naye atakufa kama walivyokufa wengine. Maona?
再往前走，
Akaambia ndio anaita Heaven Path Gate.
从现在开始，
Kuanzia sasa hivi jua unakumbana na hatari ya kila aina, hidden weapons, masilaha za kuaminika.
这次不要慌张。
Sasa haijalishi chochote utakachokiona hukujue ni hatari kwako, hakuna usalama. Umenielewa? Kaambia nimekuelewa. Sasa songa mbele, kila kitu kilichoko huku ni mtego. Umeona hiyo? Wow. Mzee mkubwa alisitukire, kahisi kuna kitu akija, mtego akavutwa. Si unaona?
秦叔，
Akaambia Uncle Queen, unafanyaje sasa?
我跟你说过了，
Si nishakwambia mapema, kuna mtu yote anaweza kuondoka hapa eh? Ukishakuja hapa ndio mwisho wako. Funga mdomo pumbavu. Nilikwambia ukitaka kusikia.
三番五次的劝你，现在
Kama kwa sababu wewe ni wa sekta tofauti. Yaani kwa vile tu umetoka sekta ta kumletea kaparangana.
是你别
Mzee naye ana hasira kwa ajili ya mapombe yake. Si. Sasa nini waya? Kumbe ashategeshewa kitu mzee. Cheki mambo haya. Akakamata. Atapenda. Cheki mambo haya. Noma sana. He bwana. Woo! Kudandeki. Kakata kwanza nyororo. Ngoma ikagoma hiyo. Ikasaga. Hiyo akashuka pa. Twende sawa. Hapo akavuta. Ehe, inakuwaje? Akarudi juu. Mzee kuamini. Akaamba Uncle Queen, hawa marafiki zako ambao unawaita hawakuuawa na silaha wala nini, wewe ndio uliwaua.
暗道太晚了。
Akamwambia kumbe umejua.
棺材里的女人，
Na huyu mwanamke aliyeko kwenye jeneza ni nani?
你果然看到棺材里。
Ina maana umemwona mpaka mtu kwenye jeneza? Ha? Lazima nikuue wewe. Sio boto. Nani amekwambia kumbe huyu sio ama marafiki zake waua mwenyewe. Cheki mambo, mitego yake hiyo. Cheki mambo. Woo! Amekutana na namba nyingine. Eh bwana. Twende sawa.
Kutana namba nyingine. Halo. Hapo. Kibo cha ndede. Ni shughuli. Se, huwezi amini. Kaleta kitu kwanza. Rrr. Twende.
秦老爷子，相见何太急啊！
叶开，
Ha, Yekai, na amefikaje huko? We nani?
我是叶开，
Akaamba mimi ndo naitwa Yekai.
开，
Eh?
叶开，你怎么到这儿来？
Yekai. Umeingiaje huko?
惦记，
Akamwambia, ah, wewe tulia, mimi najua njia za kuingia kwenye milima.
是不是你？
Ha? Sasa twende nifuate tutoke.
所以没有跟你打招呼。
Alafu kwanza sikusalimia. Wewe nani? Kaambia rafiki yako, kaambia hapana. Pumbavu. Wewe umefikaje sehemu hatari kama hii? Umekuja kumwokoa mpumbavu? Akaambia saa Queen, sikiliza nikwambie.
的时候，不过
Huyu alidondoshwa, lakini mimi najua kila kitu.
只可惜了冰晶棺材里，
Nimekuja kumwokoa. Sasa unaweza kutuambia kwenye jeneza nani huko?
哦，
Ha? Wewe ushafika kuchunguza mambo yangu? Wewe pumbavu. Akaambia sikiliza.
天宇的神刀门
Anasema Bai Ting Yang namjua. Huyu amekuwa akiita wale demons waweze kuja huku kwa ajili ya kuwadhuru watu.
不深
Lakini wewe umekuwa ukishirikiana naye. Hakuna mtu yote anahitaji vitu vyako vya kipumbavu.
前来，
Queen Vuchen, wewe ndo unahusika na kila kitu.
你
Na umeizika nafsi yako hapo ukijua kwamba hakuna mtu yote atakayeweza kufika huku na kutoka salama.
但
Umesikia?
如果
Sasa mimi naamini wale demon sector ni watu aina gani na wanafanya hayo kwa sababu gani?
那他会背上万劫不复的骂名，
Umeelewa? Mzee amini, siri zake zote zimekuwa ziko wazi.
能继以神刀门为首，
Anasema umekuwa ukitengeneza demon sector mwenyewe na umekuja na matumaini ya hali ya juu sana, ukijua kwamba haya hayatagundulika na matumaini yako yataendelea kuwepo.
你满心欢喜前
Na wao walikuwa wanataka kumuoa Lang Lixiang ubinti, ndio maana umemweka kwenye jeneza siku zote. Kwa hiyo kwako wewe kila kitu kimeshakwisha.
你是怎么知道这？
Sisi tunarudi pamoja. Kaamba iwezekane, kaamba ndio hivyo. Iwe imejulikana siri haijajulikana. Sasa na nafikiri watu wengi watatafuta ukweli mpya ili kujua hali inakuwaje.
怪差。
Umesikia?
这个鬼虽然相貌丑陋，但却从不伤人，只是专门偷家禽罢了。
Anasema angalia sana hiki unachokifanya.
秦老爷子，
Da, Uncle Queen.
破了通天门，闯了出去。
Nafikiri hapa sasa hivi tunachofanya ni kuruka ile Heaven Gate.
蓝女，但是你们走出古墓之后，
Na nadhani utakuwa umeshaelewa.
竟然比这里
Na najua utakuwa umeshapata situation ya kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Kumbuka maisha ni vitu OG, sio vitu vya kupanda panda kama unavyofikiria. Wala si hatuwezi tukayafanyia maisha yetu yakawepo hapa.
没错，都是那个爱管闲事，
Anasema si kosa langu, ni kosa Lu Ziming. Yeye ndo anayehusika na matatizo haya.
也是我的好朋友。
Kwa hiki kilichokuwa kimetokea ni kwa wale wa Divine Sabra ndio waliokuwa wanahusika na haya. Kwa hiyo umekuja badala yeye alinileta huku badala ya kutuma watu wakuja kunikomboa, akawa ametuma watu wakuja kuniua.
这一个
Kwa hiyo najua watu walinisaliti.
人选
Niliamua kuchagua nafsi hii ya kuishi hivi kwa sababu ya yale ambayo nimekuwa nimefanyiwa, kwa sababu najua hata nikirudi kule siwezi kuwa sector leader tena.
在了陆志明的刀下，我也是好的朋友。
Anasema Lin Ziming ameniulia rafiki zangu, amenifanyia, amekuja kuwa mtu mbaya, mtu ambaye tulikuwa tukifanya mambo mengi pamoja, lakini leo amekuja kuwa adui yangu mkubwa. Akaambia mimi naogopa kwamba haya mambo ndo yanaweza kuanza, kwa sababu pale kwenye jeneza kuna mwili wa mtu ambao anasema yeye ulikaa pale kwa takriban miaka 20.
20年误闯这里，所以天门
Sasa hebu niambie, unaweza kutufungulia gate actually?
我是白衣教的人，
Anasema yeye aliamua kuchagua haya mavazi ya sekta.
他们害得我
Haiwezekani. Sikutegemea kama nimetengenezwa kuja kuwa hivi. Na nyinyi wawili.
朋友
Akamwambia sikiliza, mimi nitamvamia kwanza. Mzee anasema nitahakikisha.
出去最好听我。
Haijawahi kutokea mtu nobody can live here. Hakuna mtu yote kutoka hapa. Akaleta mkono, nataka kuwachezea kitu. Cheki mambo. Hakunaga mzee. Abu kibo cha ndede. Mzee anawasha. Say, cheki ukichapo. Eh bwana. Aro. Baba na baba, sio mchezo. Hapo. Kibo chande. Tende sawa. Yekai na Fuchen. Uncle Queen aliwagaragaza. Alikula mitama. Atui mzee wewe. Wakambinua binua. Hii namba ni hatari. Akiamka hivi kila mahali panawasha. Kaambia no. Hakuna mtu kuondoka hapa leo. Akaparangana tena. Alo. Akaenda vuta nyororo.
Wote tunakwenda kuzimu. Kuliko hivi bora tuteketee wote. Kwa hiyo anajua namna ya kuteketeza ile pango. Ase. Naam.
我不一起走，
Uncle Queen, siwezi nikakubali.
我不走，
Niacheni mimi nifie huku. Alo.
我替你保密。
Kashusha jabali za kutosha. Jabali zinashuka za hatari. Anasema hawezi kwenda mahali popote. Wacha afie huku. Kudadeki.
要说，
Halo. Alipiga kelele.
别忘记你说过的没走，
Da. Aise.
走，走啊！
Nimesema ondokeni sasa. Ondoka. Eh bwana. Ondokeni nimesema. Da. Sasa jamaa ilibidi kung'oa. Walitoka pale yeye na rafiki yake Yekai. Atasema nini? Ndio hivyo hali imekuwa namna hiyo. Anasema Uncle Queen ameamua kuyamalizia maisha yake pale kwa sababu alihitaji kufa, na alihitaji kufa kwa sababu ya yale ambayo alikuwa ameyatenda siku zote.
他想要的死，
就是他的武功。
Tunafanyeje? Hii ni kama mtihani kwao, na ni mtihani ambao Yekai alimwambia kuna vitu vingi sana viko hapa duniani, lakini kitendo cha mtu kutaka kuua mtu mwingine, anasema kama nini?
这个东西，问我，
Anasema kuna vitu ambavyo unavyo, na hivyo wewe mwenyewe unatakiwa ujiulize kwamba vitu ambavyo unavyo unaweza kuvitumiaje ili ufanikiwe kupata kile unachokitaka.
你是
Basi mtaalamia ikabidi uondoke na rafiki yake. Akamwambia hii sio biashara yako.
只不过是全都不屑与我为伍的，
Pamoja na kwamba amemsaidia, akamwambia ile usijali. Kuna mtu mmoja kule Central Plum ambaye alikuwa anahitaji kufanya mambo fulani na yeye.
我是
第一，
Wow. Akamwambia ila wewe, mimi na wewe sio marafiki.
第二，不小，
First of all, kitu cha pili, sihitaji tena msaada wako. Pale tulipokuwa tumefikia inatosha.
可我不希望。
Akamwambia lakini wewe ndio utakuwa next queen of Wuchen. Ina maana anajua siri zote. Mara binti huku akamkamata mtu wake. Kwanza ile ametoka toka kutana na kichapo. Jingfang kaambia wewe ulikuwa wapi?
你这个该敢当头，
Eh? Huwezi kukaa mbali na mimi. Binti anapenda tu kumsumbua sumbua. Anataka kuwa mtumwa wake. Kamwangalia, kaona binti, sikiliza.
当时
Najua kule 10,000 horse wananihitaji.
抓回来，
Lakini kumbuka mimi na maisha yangu, siwezi kurudi tena kule.
操碎。
只不过不是为
Akamwambia hii sio kwa ajili ya wao, ni kwa ajili yetu mimi na wewe. Alimtizama sana binti huyu. Japo anaonekana kama vile mkorofi, lakini unajua ndani ya ukorofi wake macho yake anaonyesha kama vile ana mapenzi ndani yake. Umeona? Ah, sasa ndio inakuwaje? Wewe simama. Kamchapa mjeledi jamaa akazuia. Ambaye njoo hapa. Kamleta kifuani, kuja hapa. Nini? Wala taleta ni aje?
马小，
Akaambia young lady, ma, naomba unisikilize kwa makini.
你想要什么？
Haijalishi kwamba kuna nini kitatokea, lakini sikiliza, hakuna chochote utakachokipata kutoka kwangu.
从我身，
Wala usitarajie kwamba mimi na wewe tuna mahusiano yoyote. Naomba utembee na gap, kila mtu aishie kivyake. Sawa? Usinizoee, kaa mbali na mimi. Umeelewa? Potea.
哦，真的，你真应该感谢
Brother Fu. Hebu mweleze binti ukweli. Akaambia ndio hivyo, nishamweleza.
我。可能
Akawa akijua mimi ndo niliyekusaidia, maybe kule kwenye mapango hatimaye jamaa ametoka.
你现在
我真后悔没有一刀把你杀了。
Anasema ni kweli kuna mtu alitaka kuua.
我后
Anasema hiyo tayari ni kweli, ni watu walitaka kuniua na walinitumbukiza kule bondeni. Da, sasa binti jinsi alivyokaa.
泡着呢，一见面，咱们已经都活了，就
Kaambia basi achianeni. Eh? Naonekana sasa mmeanza nusu ya maisha, lakini mimi naamini kwamba leo ni siku nzuri sana kukumbuka katika historia ya maisha yetu.
你看 这么好，二位吧，
Hilo ndilo linalotakiwa tulifanye kwa sasa hivi.
我文采很好的。哎，傅红雪，天 下就你最忙吗？
Mzee nani hataki fu yangu?
好，给点面子嘛。
Ase vipi mwanangu? Nipe basi hata heshima kidogo mwanangu. Eh? Hataki. Mwanangu wa faida amegoma.
不如
Vipi kuhusu sasa kile ulichokuwa unafanya kwa ajili yako? Yale maamuzi yako.
出生入死，
Anasema ndio hivyo jamaa, ikabidi aongee tu kama vile anamunjoy binti. Binti naye atasema nini? Ndio hivyo, maujanja hamna tena.
肚子饿 到咕咕叫，
Sijui ninafanya nini hapa. Nafikiri hiyo ofa itabidi nimpe kesho tujue itakuwaje. Wow.
这么好的石头留不住你们。
Ila ameona kwamba Paem ni sehemu moja nzuri sana. Baada ya yote kule kwa binti Kuinang. Kuinang alikuwa na mawazo sana kwa ajili ya kile kilichokuwa kimetokea. Aidha akifikiria yale alikuwa amefanya.
Akijua kabisa Fuchen atakuwa amemuua, lakini kumbe Fuchen bado yuko hai. Huo ndio ukweli, na atakuja na atakutana, aamini asiamini. Lakini naye pia ndani ya moyo wake kuna vitu vinamuwasha, ina maana anampenda sana mtu pia, japo alilazimishwa kwenda kufanya vile, lakini nafsi yake inampenda sana mtu huyo.
翠农，
Alimuita Quinang, kitu gani kinakusumbua? Mbona unaonekana kama vile hauko sawa? Akaambia mimi niko sawa, wala sina tatizo.
昨天大老板那边已经传来
Anasema jana niliona message ya siri ambayo imetoka kwa Lord Murong
结婚事，那天大老板
kwamba amealika ndoa, Big Boss atakuwa amealika ndoa.
现在把编程策略
Lakini sasa labda haya ni kwa ajili gani? Manake ni kwa ajili ya sekta yao au ni kwa ajili ya grupu ya watu ambao walitakiwa attention kwa ajili ya kwenda kule kwenye sherehe.
免不了。你放心吧，翠
Haya ndio yaliyokuwa yanatakiwa kufanyika kwa wakati huo.
妹白白死去的。
Ila sipendi dada yangu uje kufa kwa ajili ya mawazo. Ila kiukweli binti anaonekana kuna jambo ambalo limekuwa likimsumbua. Sijui tunafanya nini. Haya, binti anasema inawezekana ikawa ni sehemu ya bahati yetu, labda tukaangalia itakuwaje, kwa sababu hata jinsi anavyokuwa amekaa kimya bila kutoa sauti yoyote, kuna vitu tu vinaonekana ndani ya nafsi yake kwamba vimekuwa vikimsumbua.
气的来，气的真的不会留下。
Okay, wacha mimi niende kama watu watakaambia, basi itabidi tuende pamoja. Haina sababu ya umesahau kwamba kule ile wewe sio tena wa kule.
看了，对，
Unadhani utakapoenda kule 10,000 hall watakuelewa? Anasema mi bado ni wa kitengo kile na bado natafuta mbele ili niweze kuona ni kipi nitafanya ili niweze kufanikisha kile nilichokuwa nimekusudia.
一点高兴的感觉。
Yeye ameshakataga tamaa maisha, anaamini maisha yake hayana thamani yoyote hapa duniani. Anaamini iko siku tu, yeye anaishi kwa ajili ya kusukuma siku katika hii dunia. Naam, huyu ni binti Kuinang. Baada ya kupoteza mwelekeo, wazazi na kila kitu, kwa hiyo akajiona hana thamani yoyote. Wakati mwingine alipenda kukaa peke yake na kuwaziwa mambo kadha wa kadha yaliyokuwa akimtokea katika maisha yake. Umeona hiyo? Naam, binti aliamua kuingia kwenye mambo mengine ya kunywa pombe, apige tu kinywaji.
无名居当暗
Anasema tangia alipoingia kule Nameless Pavilion amekuwa ni mtu tu, sijui kwa nini watu hawataki kuelewa.
就应该明白，你这辈子
Anasema haya ndio maisha yangu, haya ndio maisha aliyoyazoea, hii ndio mahali, ndio nafsi yake inakompeleka, wala hana mapenzi tena katika maisha yake.
资格爱上任何一辈子孤单。
Sijui nitafanyeje, hivi nitaendelea kuwa peke yangu forever? Naona hii ndio kama mwisho wangu. Aliona kama vile sauti inamwambia this is your end, yani huu ndio mwisho wa maisha yake. Aliamua kunywa pombe kwa ghadhabu na hasira baada ya kukosa mpenzi. Sasa siuje huko kwa mtaalamia, yuko chali yangu huyu Tamil Nadu, anahitaji kuwa hata na kakigori nini, si unaelewa tena, anataka kamchumba, msichana wa kumpetipeti. Baba, nenda kule Magoti kule utawakuta wako wa kutosha, wako wa haya wa kutosha, ni wewe tu. Sasa binti kama vile anamuona mtaalamia mkali wa madudes, huyu sio mwingine, huyu ndio mwanaume ambaye yeye pamoja na kwamba anasema acha, simamisha ndoto zako, acha ndoto zako hizi, hana uhakika. Fongsu ameshakufa tayari, anajua mtu ashadedi na ndio mtu ambaye alikuwa anampenda. Sasa kama alikuwa anampenda imekuwaje akamuua? Wanawake ni watu ajabu sana. Hebu tizama, anafanya kitu baadaye anakuja kujutia. Mwanaume akishafanya kitu hawazi tena nyuma, akishafanya amefanya. Kama ni mwanamke amemsinichi ndio hivyo imetoka, anaanza mambo mengine, au sio GP? Mimi nakuamini wewe kwa kuwa snitch ndio mwenyewe. Haya sasa, Fongsu binti akon naota ni ameona mtaalamia ni yeye kabisa, sio kwamba anaota, kabidi kumfuata. Uko hai? Kwanza imewezekanaje? Kamwangalia, kamshika kama pepo.
傅红雪，
Fonshen, bado uko hai? Imekuwaje uko hai? Akaambia niko hai
让你失望了。
na nimekwenda kinyume na wewe. Amemdisappoint binti kwa kile alichokuwa amemfanyia. Binti ndio hapo akagundua kosa lake, akaambia huwezi kuniua mimi hata siku moja, usihangaike.
你可以来杀我，但你为什么
Lakini kwa nini umefanya hivi?
为什么要骗我？
Kwa nini umenidanganya?
Kwa nini umekuwa mwongo? Hebu niambie kitu gani kimesababisha kufanya haya? Akatoa kile kidani chake kwenye nywele alichompatia binti. Hataki usnitch. Kama alimpa zawadi, kwa nini bado anaivaa zawadi wakati yeye ndo alitaka kumuua? Naam, akaivunja kile kidani cha kwenye nywele kuonyesha kwamba hahitaji usnitch. Hahitaji watu wa kumsnitch. Naam.
不想再看见你。
Anasema sijui kama atamuona tena.
傅红雪，
Fortune. Anasema sasa nimejitambua mimi binafsi. Nimejitambua kwamba mimi ni nani.
杀不杀你是我自己的事。
Akamwambia kukujijua wewe au kuua aliyekutuma kuniua mimi sio biashara yangu. Naomba upotee. Binti akamshika. Akamwambia kama unataka uondoke, mimi nataka uniue mimi.
我会
Nife kabisa. Akamwambia sina hiyo kazi ya kumuua shetani. Shetani anauawa na Mungu.
你为什么故意偏了两分？
Akamwambia naomba ukae sentimita 2 mbali na mimi. Tena usiniguse. Kaa mbali na mimi. Ilibidi akae mbali na binti. Ila nimemmisa. Akamwambia kunimisi? Ulivyoniua, ulijua utaniona? Kaa mbali na mimi. Wow. Ase, jamaa hataki mademu. Binti alimkimbilia. Akamwambia baba, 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 baba. Oh. We binti si uje huku kwa kina Tundu Lissu. Njoo huku kwa kina jamaangu wa Tamil Nadu.
在这个世界
Hehe. Anasema nitaishi na wewe milele na milele. Nakupenda sana. Tafadhali niletee Bright Moon. Niletee mwangaza wa ukweli wa maisha.
心里有我，
Anasema najua unaye mimi ndani ya moyo wako.
你的眼睛骗不了。
Hata macho yako yananionyesha mimi sio mpumbavu. Macho yananionyesha kwamba uko na mimi ndani yangu, ndani yako. Wewe binti achana huyo msela, njoo huku kwa masela zangu. Wewe hata kama uzai nini una matatizo ya ugumba nini, njoo kwa wataalamia.
得到
Watoto wa kumwaga wewe tu, au sio? Hey, uje kampuni huku watoto wa kumwaga, hata kama wewe ni tasa utazaa baba. Naam, hiyo ni Full Respect Family, habari ya mjini kama kawaida, wakali wa Madudes kama kawa. Nini kinatokea katika sehemu ya 17? Usikose, ni Madudes. Binti roho inauma, lakini ndio hivyo, nimeshampa ushauri. Akiona unafaa basi atakuja kwetu maskani ghetto nini kampuni, hakuna noma. Wow. Wakali wa vitu hawanaga mahali pa vita bana, hata uvunguni wanalianzisha. Noma. Noma sana. Wanangu wa faida mpo, ndio maana yake. Haya basi.